Mheshimiwa Waziri Mkuu, naiamini serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wake wa Rais Daktari Filipo Isdor Mpango, na wewe waziri wetu mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Tunajua hampendi kusikia watu wetu wanaishi kama vile wako kwenye karne iliyopita. Wapeni nguvu wabunge wetu katika kutuhudumia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba barabara za lami zitakazotuunganisha na mikoa ya Tabora na Singida. Tatu, tunakuomba ujenzi wa madaraja kwenye vijiji ambavyo watu wake wako hatarini kila masika. Nne, tunaomba mchakato wa kupata umeme Mkulwe uharakishwe. Tano, tunatanguliza ombi letu la kutupokea na kutusikiliza tutakapokuja kuomba utufuatilie changamoto zetu katika kutoa huduma za afya na elimu. Sita, tunaomba serikali yetu iendelee kusimama kidete katika kupinga uvurugaji wa utamaduni wetu na yote ambayo yanatuondolea heshima ukiwemo ushoga na usagaji. Mheshimiwa.
Yataja hapa kwamba yanatakiwa kukemewa na Kanisa Katoliki, na kwa kweli na viongozi wa serikali, na mimi nikiwa mmojawapo, tutayafuata hayo ambayo utayakemea, lakini yale ambayo utatuonya sisi kama waumini katika mwili wa Kristo tutayasikia hayo, na yale ambayo utatushauri pia tutayasikia hayo. Baba
Na kuthamini kazi na majukumu makubwa ya viongozi wa madhehebu ya dini ya kuwaongoza watu kiroho kwa kuwapa mafundisho, kutoa ushauri na kuwajenga kiimani. Lakini vile vile mmekuwa mkiwasaidia watu katika shida mbalimbali, hususani wale wenye uhitaji kama yatima na wajane, sambamba na kutoa ushauri nasaha na malezi kwa vijana. Maendeleo ya nchi yetu hayawezi kuimarika bila ushirikiano na ushirikishwaji wa kila mtu. Kwa kuzingatia hayo, serikali imekuwa ikishirikiana na sehemu mbalimbali ikiwemo pia na sekta binafsi zikiwemo taasisi za dini katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi na kuleta maendeleo ya taifa letu. Ni ukweli usiopingika uwepo wa taasisi za dini unasaidia katika kuchangia juhudi za serikali katika kutoa huduma mbalimbali kama vile elimu, afya, maji, kilimo na sekta ya fedha vile vile. Huduma ambazo serikali peke yake isingeweza kuzifikisha kwa wananchi mara moja. Naomba sasa niruhusu nitoe ufafanuzi kuhusu masuala kadhaa ambayo yameelezwa, na leo nimethibitisha kwamba Baba Askofu Nyaisonga naye ni mwakilishi mzuri wa wananchi wa mkoa wa Mbeya, lakini hatagombea ubunge jimbo la Mbeya. Wewe Mheshimiwa Spika, usije ukaanza kupata wasiwasi na Baba Askofu Nyaisonga, ila anakusaidia kazi kama ulivyosema. Kuhusu kukamilika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa barabara za lami zinazounganisha mkoa wa Mbeya na mikoa ya Singida na Tabora, nayo furaha kufahamisha kuwa mradi wa ujenzi wa kilomita 112 wa barabara yetu kuanzia hapa Mbeya kupitia Chunya mpaka Makongorosi umekamilika. Lakini pia tuna barabara kutoka Makongorosi mpaka Rungwa kilomita 178. Hii zinaingia kwenye bajeti ya mwaka huu. Daraja la mto Momba linalounganisha kijiji cha Mkuwe na kijiji cha Chululu kilichopo upande wa Sumbawanga. Nimesikia kuwa barabara inayounganisha Mkule na Tululu bado haijafunguliwa, na kwa kufunguliwa kwa barabara hiyo kunatawezesha usanifu wa daraja hilo kuweza kuanza. Ninaelekeza sasa TARURA ya mkoa wa Songwe wakamilisha haraka taratibu za ufunguzi wa barabara hiyo, lakini vile vile wawasilishe maelezo ya kina kuhusu hatua zinazotekelezwa ili kutatua changamoto hiyo. Na hili, waheshimiwa wabunge, mtakuwa karibu na tutawapa taarifa ili ziwasaidie kuleta taarifa hizi kwa wananchi wetu huku. Kuhusu changamoto ya daraja linalounganisha vijiji vya Udinde na Rukwa katika mto Kikamba, serikali inatambua umuhimu wa daraja la mto Kikamba kwa wananchi wa mkoa wa Songwe na Rukwa, na katika mwaka wa fedha 2024/25 ofisi ya TARURA mkoa wa Songwe itafanya usanifu wa daraja hilo ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya ujenzi, na ninaelekeza tena meneja wa TARURA mkoa wa Songwe aharakishe usanifu Wa daraja hilo ili hatua nyingine zinazofuata ziweze kuchukuliwa. Kuwalea vijana wetu, na leo wamekuja hapa, tumeona wakishiriki kwenye maonyesho yao. Kwa kuwaona tu unaridhika kwamba vijana hawa wameendelea kulelewa vizuri. Naomba niwasihi, niendelee kuwaomba viongozi wa dini, tuendelee kuwalea vijana hawa, tuendelee kuwa na taifa lenye vijana wenye maadili mema. Baba Askofu Nyaisonga umeeleza hapa kwamba Kanisa Katoliki linaendelea kukemea maovu yote ikiwemo na zile tabia zinazokiuka mila, desturi na utamaduni wetu wa Kitanzania. Nasi serikali tunaungana nanyi kupinga maovu yote yanayopelekea kukiuka mila, maadili na utamaduni wa Tanzania. Lengo hapa kuijenga jamii ya Tanzania kuanzia vijana wetu wa umri mdogo waweze kujenga taifa hili, waweze kujijenga kimwili, kiroho, lakini kiimani, na kulifanya taifa hili kuendelea kuwa salama. Niwaombe viongozi wa dini, endeleeni kuweka mkazo kwa wakati wa mahubiri yenu, endeleeni kuweka msisitizo katika masuala ya kuwekeza katika vijana na kukemea vitendo vyote hatarishi kwa vijana wetu. Matumizi ya dawa za kulevya ni miongoni mwa mambo ambayo lazima tuongeze nguvu kukemea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.